Watu wengi sana ambao ukikaa nao ukiwa unamuongelea mume wangu, mke wangu, mume wangu, mke wangu, utasikia hapendi kuzungumzia hiyo mada. Ama kila kitu kidogo nitamuuliza mume wangu, kila kitu kidogo nitamuuliza mke wangu. Hapendi kusikia ukizungumza hivyo. Ni kwa sababu unakuta huyo mtu yupo single, hajaingia kwenye ndoa. Vitu vingi sana havijui kuhusiana na ndoa. Jamani, kwenye ndoa kuna zile parts like huwezi kufanya kitu mpaka umuulize mume, kwa sababu mmeshakuwa mwili mmoja. Ngoja nimuombe mume wangu ruhusa, ngoja nifanye hivi, ngoja nimuulize mwenzangu hiki, ngoja nimuulize biashara hiki. Hapana, siwezi kutoa maamuzi peke yangu, labda mpaka subiri nikamuulize fulani, ngoja nimuulize mume wangu, ngoja nimshirikishe mke wangu. Jamani, ile ni heshima ya kwenye ndoa ambayo watu wanakuwa wanapatiana, lakini watu wengine wanashindwa kutambua kwa sababu wako single, hawapo kwenye ndoa. Wanaona kama ile unakuwa submissive sana kwamba huyu ni mnyonge, huyu hawezi kufanya maamuzi bila huyo mke wake. Mke wake kamshikilia kichwa, mke wake anamcontrol, hawezi chochote bila mke wake. Lakini jamani, hamjui kuwa ile ni part ya heshima kwenye ndoa, ile ni part ambayo inaonyesha upendo na uaminifu.